Huku mama na mtoto wakianza safari ya kupata matibabu jijini Nairobi, kinachowafanya kuandaa safari hii hakijapata suluhisho. Hali ya usalama hapa Mandera inaendelea kuwa tete. Hawa ni waathiriwa wa makabiliano ya kiukoo, jamii ya Garre na Degodia zikishambuliana kila kukicha. Matunda yake kifo, majeraha na majonzi. Kwa jumla watu 8 wamepoteza maisha yao tangu shambulizi la hapo jana kati ya koo hizo mbili. Koo hizo zinadaiwa kuzozania ardhi. Wakati sio mapigano kati ya koo mbalimbali, wapiganaji wa Al-Shabaab ndio wanaovuruga amani hapa. Ni jana tu walipoteka magari yaliyokuwa yakisafirisha miraa, huku maafisa wa usalama wakijaribu kuwaandama. Maafisa wa polisi 4 waliuawa. Kaunti ya Mandera inapakana na Ethiopia kwa upande wa kaskazini na Somalia upande wa mashariki. Baadhi ya makundi yanayolaumiwa kuleta migawanyiko ya kiukoo yanasemekana kutafuta hifadhi Ethiopia. Nayo Somalia ndiyo ngome ya wapiganaji wa Al-Shabaab.
This is an extremely inhumane, very barbaric act of violence against women and children. I do not know what purpose it serves if armed militia will attack a pregnant woman and injure 3 children.
Ingawaje viongozi wanaahidi usalama, wakazi wanabakia kuishi kwa hofu, huku wakitumai kwamba ahadi za viongozi wao zitatekelezwa. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.